Nikizungumza kama mwanachama wa Chadema na nikizungumza kama Mr. Mungure ambaye ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Arusha, uchaguzi wetu ambao ni wa kitaifa wa tarehe 21 Januari hii 2025 ni uchaguzi wa kihistoria na ni uchaguzi ambao unafuatiliwa na nchi mbalimbali za Kiafrika na hata duniani kwa sababu Chadema ni chama kikuu cha upinzani. Sasa mimi maoni yangu ambayo ninaweza nikayasema baada ya kuangalia wajumbe wote na mikoa mingine yote katika nchi yetu, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe anakwenda kupewa miaka 5 tena na wajumbe. Ni kwa nini tunasema Freeman Mbowe anakwenda kushinda? Na sio tu kushinda kwa kura kidogo, anakwenda kushinda kwa kishindo. Freeman Mbowe ni aina ya kiongozi ambaye Mungu amempa utawala, amempa kuongoza watu, amemuumbia upendo, amemuumbia kujali. Kwa hiyo mimi ninavyozungumza na wenye viti wenzangu, ninavyozungumza pia na wenye viti wa kanda mbalimbali, ninavyozungumza na hata viongozi wa chini kabisa wa majimbo mbalimbali na wilaya, na ifahamike kwamba nimekuwa kiongozi mwandamizi wa hiki chama muda mrefu, nikiwa katibu wa jimbo la Arumeru Mashariki, nikaja nikawa katibu wa mkoa wa Arusha, nikawa mwenyekiti wa mkoa wa Arusha kwa miaka 5, na sasa hivi nimeshinda tena kwa kishindo kwa asilimia nyingi sana. Kiukweli wajumbe wanamhitaji Freeman Aikaeli Mbowe. Na mimi hapa huyu ni katibu wetu wa jiji la Arusha, wilaya ya Arusha mjini, Mheshimiwa Francis Chuma. Ni mjumbe mpiga kura. Na mimi ninazungumza ndani ya jiji la Arusha kwa sababu nikiwa kama mwenyekiti wa mkoa na katibu wangu naye ni mtu ambaye anamuunga Mheshimiwa Freeman mkono kwa asilimia 100, ninazungumza haya kwa confidence kubwa. Nafikiri nyie mkifanya interview na wenye viti na wajumbe wa mikutano mikuu pamoja na makatibu ambao ni wapiga kura ndani ya mkoa wetu wa Arusha, ni ukweli usiopingika. Kwanza asilimia zaidi ya 99 mkoa wa Arusha kura zote ni za Freeman. Sio kwamba hatujui umuhimu wa Lissu, tunaujua sana. Sio kwamba hatumpendi Lissu, tunampenda sana. Lakini kila mtu kati ya hao wagombea wanne, kwa sababu hao wengine wawili ni watu ambao mimi naweza nikasema ni kwa sababu katiba yetu inaruhusu demokrasia na ni watu ambao pia wanataka kutangaza jina, lakini mchuano ni watu wawili. Kimsingi ni kwamba Lissu ana engo zake ambazo sisi tunazijua viongozi wa Chadema na wajumbe, na Lissu ana engo zake ambazo sisi viongozi wa Chadema tunazijua. Ndio maana tunasema tunakwenda kumpa heshima tena na heshima kubwa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe tarehe 21 mwezi wa kwanza 2025. Nitaanza na hilo swala la siri za chama kuvuja, nitakuja swala la Wenje na Abduli, na nitakuja kwenye hilo swala kwamba uchaguzi unatarajiwa kuharibiwa. Kwanza, hii ni katiba yetu ya chama. Katiba yetu ya chama ni msingi wa kila kitu, ambayo hii katiba inafanyiwa marekebisho mara kadhaa na wajumbe wa baraza kuu, na Mheshimiwa Chuma yuko hapa, ni mjumbe, ni shahidi. Iko hivi, katika hii katiba yetu ya chama ukurasa wa 117, ukienda kwenye kanuni za maadili, naomba hapo msikie vizuri, kanuni za maadili zinasema hivi, zinasema kuna kipengele A kinachosema usaliti, kuna kipengele C kinachosema mapinduzi, na B kinachosema mapinduzi, na kipengele C kinasema utunzaji wa siri za chama. Sasa nianzie kwanza pale penye usaliti. Ukijaribu kuangalia, Mheshimiwa Lissu ni mjumbe wa kamati kuu, ni makamu mwenyekiti wa hiki chama mpaka sasa hivi, lakini amekuwa mwanasheria mkuu wa chama chetu muda mrefu, na ni kiongozi ambaye ningetegemea mimi kwa level yangu ya chini kama mwenyekiti wa mkoa asingekuwa anayafanya haya anayofanya kwa kuvunja katiba. Aidha, ninajiuliza, ni kweli kwamba Mheshimiwa Lissu anakipenda hiki chama au labda amesahau kanuni za katiba hii au nini? Kwa mfano, inasema hivi kwenye maadili ya chama, niende kwenye kipengele cha 3, inasema kutoa siri za chama kwa washindani wetu wa kisiasa ni usaliti. Kutoa siri za chama Kwa washindani wetu, mfano Chama cha Mapinduzi, mfano CUF, mfano ACT na vyama vingine, ni usaliti. Na hilo analijua, akasome vizuri kanuni. Anazitoeje kanuni za chama? Inasema hivi: kupinga misimamo ya chama hadharani na nje ya vikao vya chama ni usaliti. Kwa hiyo nje ya siri za chama ambazo nitasema kwa nini Lissu amekuwa akizitoa, lakini Lissu anakisaliti chama. Kwenye hizi engo, kwenye kipengele cha pili na kipengele cha tatu. Anatoaje siri za chama? Siri za chama, yeye ni mjumbe wa kamati kuu. Unamuona airport anasema kwamba hiki chama kina rushwa, anasema huyu Mbowe anamaliza chama, anaanza kumsema huyu, anamsema huyu, anakwenda kueleza habari ya vikao vya ndani. Kuna vikao vilikaa vya watu wawili, sijui yeye na Mheshimiwa Mbowe, sijui yeye na wachungaji, sijui yeye na Kitima na watu wengine wengi ambao hata mimi Mungure sijui hizo siri. Na sikupaswa kujua kwa sababu mimi level yangu ni mwenyekiti wa baraza la uongozi la mkoa. Yeye anakwenda kueleza washindani wetu kwamba kuna vikao vilikaa. Kwa mujibu wa hii katiba, kiukweli ni kwa sababu tu tunamjua na uwezo wake na uzee umekaribia. Angekuwa ni mwanachama wa chini, alichokifanya leo hii asingekuwa mwanachama wetu, hii katiba ingeshamuondoa. Lakini ukiangalia hapa kwenye kupinga misimamo ya chama hadharani, nizungumzia habari ya maridhiano. Maridhiano haya ambayo wanaimba nayo na Mbowe, mtu wa kwanza kwa sisi maridhiano na ifahamike ni mtu ambaye anaitwa Tundu Antipasi Lissu, akiwa Ubelgiji na Mama Samia. Alienda kumuona akimueleza matatizo yake ambako anatakiwa alipwe pesa zake ambazo Magufuli alimrusha na vitu vingine. Ni kwa nini? Alimwambia Mama Samia, unavorudi Tanzania ukakutane na Mheshimiwa Freeman Mbowe, ukakutane na mwenyekiti wetu wa chama, muanze kutengeneza nchi yetu ambako Magufuli aliharibu irudi kwa pamoja. Ni mtu wa kwanza kutoa maoni ya maridhiano akiwa Ubelgiji, na picha zipo, mazungumzo yapo, na Lissu anayajua na wafuasi wake pia wanajua. Mheshimiwa Kusaga pamoja na watu wa Jambo TV, pamoja na mambo hayo yote, ukijaribu kuangalia hapa kwenye kupinga misimamo ya chama, sisi Freeman Mbowe hakwenda kwenye maridhiano, sio kamati kuu ilisema iende. Ninakumbuka kwenye kikao cha baraza kuu cha mwaka 2022 tulikuwa na kikao maalum cha baraza kuu ambacho ndicho kile ambacho kiliazimia habari ya wakina Halima na wenzake 18 jumla ya 19. Mheshimiwa Freeman na wajumbe wa kamati kuu walileta hilo jambo kwetu kwamba mikutano ya hadhara imezuiliwa, tunakwendaje? Vikao vya ndani vimekuwa vinazuiliwa, tunakwendaje? Kuna watu walioko ndani wamefungwa kwenye utawala wa Magufuli, wanatokaje? Tukakaa tukakubaliana baraza kuu kwa pamoja, na mimi nikiwa mjumbe, tukakubaliana hivi sasa kamati kuu iunde wajumbe wa watu kutoka sehemu mbalimbali wakiwepo na wanawake kwenda kufanya maridhiano. Na yeye mwenyewe Lissu akakubaliana. Na kati ya mtu alikuwepo kwenye yale maridhiano aliyeteuliwa na mliona akienda Ikulu ni rafiki yake ambaye anaitwa John Heche. John Heche, mjumbe wa kamati kuu, ambaye ni rafiki yake na Lissu, ambaye juzi ametangaza wazi kwamba yeye hatafanya kazi na Mbowe, atafanya kazi na Lissu. Heche amekwenda Ikulu mara kadhaa. Amekunywa chai ya Ikulu mara kadhaa. Na Heche amekwenda Ikulu mara kadhaa. Hivi kama Heche alienda, Lissu hajaenda Ikulu? Kama Heche alikubali hao maridhiano, Lissu akubali hayo maridhiano? Na kwa bahati mbaya kwa sababu Lissu alikuwa yuko wapi? Yuko nje Ubelgiji. Lissu angekuwepo hapa, alikuwa ni mtu wa kwanza angekaa pale mstari wa mbele ndio Mbowe aje, akikimbilia Ikulu kuongea na rais. Leo hii wanaanza kumsingizia Mbowe kwamba hayo maridhiano yalikuwa ni ya kwake na baadhi ya wajumbe. Kwa hiyo nitaka kusema maridhiano sio ya Mbowe. Maridhiano kwa mujibu wa hii katiba ni wajumbe wa baraza kuu. Lissu akiwa ni mjumbe, Mungure akiwa ni mjumbe, Mbowe akiwa ni mjumbe, Heche akiwa ni mjumbe na wengine ambao walikwenda wakiwa ni wajumbe. Haya ndio mambo ambayo naweza nikasema. Kwa hiyo pamoja na kwamba kilizaa nini, matokeo yake ni nini, Lissu aache uongo kabisa. Mimi ni kiongozi wangu, lakini mtu anavyosema uongo wa hadharani unaniuma. Why? Mikutano ya hadhara ambayo mimi nimefanya mingi tu na Lissu, mpaka na mingine tumefanya helikopta Karatu, tumekwenda kufanya sehemu mbalimbali.
Mwenyekiti umethibitishaje kwamba Lissu anaongea uongo?
Naomba nataka udhibitishe kwamba Lissu ni muongo, kwa sababu maridhiano yana faida. Mikutano ya hadhara ilivyoruhusiwa. Lissu amefanya mikutano hapa Arusha kama mitatu minne. Lissu nimefanya naye mikutano kama 6 eneo la Karatu kwa helikopta. Uongo wake unaingia hapa kwamba maridhiano hayana faida. Maridhiano tulikubaliana kwamba mikutano ya hadhara iendelee. Hiyo mikutano ya hadhara ambayo Lissu anahutubia imetokana na maridhiano.
Anasema hayana faida kwa sababu kuna watu bado wanatekwa, wanapotea.
Ninashukuru kwamba amesema haina faida. Sasa yeye kama mwanasheria mkuu wa chama hiki, ningetegemea sasa angeita hawa wanasheria wanaomsapoti wakina Mabukusi, sijui wakina nani, nione kwamba wamekwenda kwenye mahakama za kimataifa kwenda kuishtaki serikali ya Tanzania wanaopoteza watu, au niwaone kwamba wamekwenda kwenye hizi mahakama za chini ambako Freeman Mbowe anapigania hiki chama kwenda kutoa wafungwa.
Mbona mnatumia nguvu nyingi kumtetea Mbowe?
Na ukisema hatutumii nguvu nyingi kumtetea Mbowe, tunatumia nguvu nyingi kukitetea chama, kwa sababu Freeman anakitetea chama chetu. Ninyi niwaulize yale maandamano ambako juzi Freeman alikamatwa na mtoto wake, yalikuwa ni maandamano ya kwenda kumpigania nani huyu Soka. Sawa? Soka, kwamba tunahitaji Soka arudishwe na wenzake wakina Mlai na wakina Mbizi warudi. Walikubaliana kamati kuu na Lissu alikuwepo. Wewe kwenye yale maandamano ulimuona Lissu? Pia ulimuona huko Heche wewe? Lakini Freeman alipita mbele na akapelekwa jela na watu wake akimpigania mtu mmoja Soka pamoja na wengine watu wawili. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba Lissu haeleze ukweli, aombe kura akiwa hambo, aache kumsema Mbowe. Aache kumsema Mbowe. Haya mambo wamefanya wote, wameshiriki wote, na amekula matunda ya maridhiano. Tena hakuna mtu aliyefaidi maridhiano kama Lissu, kwa sababu ndiye ameenda mikutano mingi zaidi akisema mambo haya. Na yeye ajue tu kwamba watu wengi wa Chadema wametoka gerezani, kesi zimefutwa. Ni Freeman Mbowe huyo huyo alikuwa anahangaika nao. Kwa mimi ninachotaka kusema ni kwamba kweli sometimes ni muombe kabisa Mheshimiwa Lissu kwa upendo kabisa, ni kiongozi wetu na tunampenda, aende kwenye mambo ya msingi, aache kumshambulia Freeman, kwa sababu anamshambulia Freeman na anakishambulia chama chetu. Naenda niendelee tena hapo kwenye siri za chama. Mimi hapo nilikuwa ninazungumzia kipengele A kwenye katiba yetu, ambako hii katiba tumeitengeneza sisi wajumbe wa baraza kuu pamoja na yeye. Wazi kwa mujibu wa katiba kuna uwakilishi. Mfano mimi Mungure nina kikao cha baraza la uongozi la mkoa, tuko watu watano, mimi na katibu na wale wenye viti wa mabaraza yote matatu. Hao ndio wajumbe halali pamoja na wajumbe wa kamati kuu walioko. Kwa hiyo sisi tunavyokuwa tunaiwakilisha Arusha, tumeiwakilisha Arusha nzima. Ndio maana ya uwakilishi pekee. Ndio maana hata leo huwezi kusikia vikao vya baraza la mawaziri vimevuja. Wale mawaziri vingekuwa vinavuja, kwani wale mawaziri hawawakilishi watu wa chini? Wanawakilisha, lakini wakishazungumza wao tayari nchi imezungumza. Na sisi vile vikao vya ndani vikishazungumzwa kwa mujibu wa kujenga chama chetu vimekaa. Ndio maana nataka kusema hivi, ukiona kiongozi anayetoka waziwazi kupiga chama chake waziwazi, ujue kabisa kwamba nia yake sio njema, na huko mbeleni akiachiwa, akiendelea au akipewa nafasi kubwa, hicho chama kinakwenda kuzikwa moja kwa moja. Hakuna mtu alikuwa na kelele kama Mrema kwenye nchi, lakini NCCR ilikufa na TLP imekufa. Hakuweza kufanya jambo lolote kwa sababu hakuwa na misingi wala hakuwa na utaratibu wa vikao ndani ya chama. Niende hapo hapo ili tuweze kuondoka kwenye huo utata. Kwanza, pamoja na uwezo mkubwa sana wa Freeman Mbowe aliyoko nao, ukijaribu kuangalia pia, nitazungumzia, mimi ni muumini sana wa katiba ya Chadema, muumini sana. Ukiangalia kwenye ukurasa wa 178 kwenye utunzaji wa siri za chama, nenda pale kwenye kile kipengele cha pili, nasema kuzungumza mambo ya vikao nje ya kikao. Yaani haya mambo Lissu anayozungumza aache. Huyo ndiye mwenyekiti ambaye anatakiwa kuwa mwenyekiti wa hiki chama. Yaani leo hii tumuone sasa ambaye anaanza kusema watu wake, aanze kumsema huyu, aanze kumsema huyu, aanze kumsema huyu. Huyu ndiye mtu ambaye anataka mwenyekiti. Achana na hilo. Ukirudi hapa kwenye kipengele cha tatu Lissu akasome vizuri, kinasema kusema madhaifu ya chama au kiongozi nje ya vikao. Kaka, hii ni katiba hii. Yaani hata yani hii ni katiba anayo. Inasema hivi, kusema madhaifu ya chama, hata kama Chadema tuna madhaifu yetu, au kiongozi, yani kumsema Mbowe nje ya vikao. Huku Lissu ambako mnakaa naye na waandishi wa habari anavyomsema Mbowe ni utaratibu wa chama. Huku Lissu anakokaa kusema kwamba kwenye chama kuna rushwa ni utaratibu wa chama. Kwa mujibu wa hii hapo, nikirudi kwenye rushwa. Tukienda kwenye swala la rushwa, Lissu anakikosea hiki chama. Hata kwenye masuala ya ukusanyaji wa fedha, hii katiba inaeleza vizuri sana kwamba ili fedha za chama zikusanywe ni lazima zifahamike na katibu mkuu aweze kuziidhinisha. Katiba inasema vizuri. Siku hizi chama kinaendeshwa na wakina Maria Sarungi, wanachangisha fedha huko nje, zinakwenda kwa mtu mmoja, huyo mtu anakishambulia chama. Fedha zinachangwa na watu wa kina Libe na watu wengine, wao ndio wanamchangia fedha. Haziingii kwenye chama, zinaingia kwenye mfuko wake ili kwenda kupambana na Mbowe, kwenda kupambana na Chadema. Hapo anaivunja katiba yetu, lakini sisi tumefumba macho kwa sababu bado tunataka kuona kwamba kuna siku Lissu atabadilika, aendelee kuwa mtu mwema. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba nataka kuamini Nataka kuamini Lissu kuna ahadi nyuma yake, au kuna jambo anataka kufanya, au kuna watu wanamsukuma nyuma yake. Kwa elimu yake na uwezo wake hawezi kukishambulia chama waziwazi kwa namna hii. Swala la Abduli, kati ya watu waliohusika kwenye swala la Abduli 100% wakati anamtaja Wenje ni Lissu. Hivi Lissu alivyokwenda kukaa na Abduli akampa nyaraka zake ili akapewe pesa, Abduli kwenye nchi ni waziri? Abduli ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Yaani ni kama sasa hivi mimi Wenje, yani mimi Mungure hapa niko hapa, nikutane na wewe alafu nikupe nyaraka zangu ambazo labda chama kimenidhulumu, uende ukanitetee kule kwa Mbowe. Wewe umetoka wapi kwenye chama chetu? Abduli ni mtoto wa rais. Kama ana madhaifu yake, yani mwanasheria, msomi, anatoka wapi kwenda kutoa nyaraka kwa mtu asiyehusika ili aende akamtetee mafao ya ubunge pamoja na matibabu? Sasa nikitaka kukuambia kwamba hata hayo mazungumzo ni rushwa, nitakuwa nimekosea. Yeye na Wenje, nirudi hapa kwenye Wenje kwa sababu kila siku naona wao na Wenje, Abduli, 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 Abduli. Hivi Lissu na Wenje ni marafiki. Lissu, Wenje na Heche ni marafiki. Hao walikuwa wanakutana na Msigwa, walikuwa ni kikundi chao cha pamoja, marafiki wanakula dili zao. Huyu mmoja akashtuka, Wenje naona akaona kabisa kwamba huku tunakopelekwa ni kwenda kuvuruga chama. Wenje akasema hapana, jamani, mimi nakipenda Chadema, huku tunakokwenda sio. Wenje amerudi, na Wenje alivyorudi akagombea kwenda kuwa mwenyekiti wa kanda ya Victoria na akashinda. Wenje ameenda kuchukua fomu ya kwenda kugombea makamu mwenyekiti wa hiki chama. Mbowe hajamtuma, hakuna aliyemtuma, amekwenda mwenyewe kwa sababu anaona labda yeye mwenyewe anaweza kwenda kwenye nafasi. Wenje ni bora mara 10 kwa sababu ametubu, lakini Wenje huko alikokuwa anazungumza na Abduli wako na Lissu wanapeana, huko ndiko Lissu alikokuwa. Kwa mimi ninafikiri kwanza Lissu amuombe Mbowe msamaha kwa kumsema, amuombe msamaha kwa kupeleka mambo ya chama huko, alafu akishamaliza akamalizane na hilo kundi lao la wakina Heche na wakina Wenje. Lakini kimsingi wamemsikiliza Heche anagombea, amejaza fomu tarehe 25 siku ya tarehe 5, sorry, tarehe 5 siku ya mwisho. Wewe unajua ni kwa nini? Lissu alikosa makamu wa kugombea. Alikosa kabisa. Yaani anahangaika huku, wewe fulani gombea, we wakakataa. Baadaye akamwambia Heche, sasa tunakwendaje? Heche ndio amekuja. Heche hajataka nafasi ya makamu mwenyekiti wa hiki chama taifa. Ndio maana kwenye presi yake muda wote anamtwanga Mbowe, anasema sifanyi kazi na Mbowe, tutashinda, nitafanya kazi na Lissu. Aya, ngoja niwaulize kitu. Kwa maana Lissu ndio huyo ambaye tunamuona na wajumbe ndio tunafahamiana. Lissu asiposhinda akatokea Heche ameshinda. Kwa hiyo Heche atafanya kazi na Mbowe? Nyewe waandishi wa habari niwaulize, hatafanya kazi na Mbowe?
Je, Lissu akishinda?
Haya, imetokea Lissu ameshinda, atafanya kazi na Heche, sio? Sasa wao wanakwenda kufanya kazi ya Chadema, wanaenda kufanya shughuli za kiushikaji.
Wenje ashinde na Lissu ashinde.
Haya, imetokea hivi, Wenje ameshinda. Na Wenje amesema vizuri kabisa, yeyote atakayeshinda mimi nitafanya naye kazi. Maana yake ni kwamba Wenje anaijua katiba hii. Na ndio maana mimi ninaambia wajumbe wengine wote, kama mna akili timamu, Wenje ni mara 10 ya Heche. Mimi Heche ni rafiki yangu, tumefanya naye mikutano mingi sana Arusha, mingi na sehemu nyingine tumefanya, lakini kwa upande wa nidhamu, Heche nidhamu yake ya kupambana na mwenyekiti ni mbaya. Ifahamike kwamba huyu Lissu kampokea huyo mheshimiwa Mbowe, Heche kapokelewa huko na wengine wamepokelewa huko, akawa mwenyekiti wa vijana, amekuwa mjumbe wa kamati kuu, amekuwa mbunge. Kwa heshima za huyu Freeman wanamtukana. Kwa mimi ninachotaka kuambia kwanza, sasa hivi wanavyoendelea kuomba kura, wapite kuomba kura pia wakimuomba na Mbowe msamaha. Hilo ni la kwanza. Waombe kura, waseme jamani, tumemkosea mwenyekiti wetu, atusamee wote, awe Lissu awe Wenje, ili tuendelee kuwa na chama bora na kuwaamini zaidi. Kwa mfano mimi Mungure hapa, kama nidhamu ya hao watu iko hivi, na mimi bado ni mwenyekiti wa hiki chama, mimi ni mwenyekiti wa hiki chama na nidhamu yao naiona hivi hivi, mimi nidhamu yangu sinaweza ikawa ni mbaya zaidi, nani ataionya? Na ndio maana mimi na wasiwasi kwamba ukiona makamu mwenyekiti wa hiki chama kwa miaka hii yote mitano, mtu kama Lissu, migogoro yanatokea. Kuna siku mmeshamuona anasuluhisha migogoro Arusha nyie? Yeye ndiye mwenyekiti wa kamati ya maadili. Kuna siku mmemwona Mbeya anasuluhisha migogoro? Yeye ni kwamba atafika kwenye mkutano wa hadhara aseme hapa kuna rushwa. Haya, tupe basi anayetoa rushwa. Nani ameshikwa na shilingi 10? Nani? Lissu kwanza aache kuongozwa na mtu aliyekwenda CCM. Lissu achana na Peter Msigwa. Msigwa yuko kule Anatumika na watu wa Chama cha Mapinduzi kuvuruga chama kumpitia Lissu. We jiulize, hivi mtu wa CCM anatekeje mtu wa Chadema ashinde? Jiulize huyu Maria Sarungi ambaye kila siku anamnanga Freeman. Yeye Maria Sarungi hana hata kadi ya Chadema. Ukienda ukimtafuta huyu sijui nani, hana kadi yote ya Chadema. Kwa nini Dr. Slaa ameamua kwenda kuungana? Na nirudi hapo kwa Dr. Slaa. Na mimi namwambia kwa sababu bahati nzuri imetokea Arusha. Na alishakuwa katibu mkuu wa chama akaondoka. Dr. Slaa si Chadema sio wajinga. Hii hata juzi tumekuona unaongea na watu wa Tanga kabisa kwa kutumia simu na kudanganya. We Dr. Slaa ni usalama wa taifa. Na ukitaka kujua ni usalama wa taifa, Dr. Slaa alituacha kwenye uchaguzi mkuu 2015 tukiwa na Mheshimiwa Lowassa, akakimbilia kule Ikulu, akaenda kunywa chai. Magufuli akamwambia tulia, akaanza kuomba kura za CCM. Kilichotokea kwa Dr. Slaa, amepelekwa Canada, akapelekwa Denmark kwenda kuwa balozi wa Chama cha Mapinduzi. Na Mungu akamjibu, akaenda na mke wake ambaye anaitwa Josephine Mshumbuzi. Wazungu akamnyang'anya mke, akarudi hapa nyumbani. Kwa hiyo Mungu alimjibu huko huko, amerudi hapa ni bachelor. Badala ya kuendelea kutafuta mke wa kumliwaza, anaendelea kuhangaika na Chadema. Slaa hajawahi kupewa kadi ya Chadema hapa kwetu. Jiulize, usalama wa taifa ambaye hajarudi kwetu ametoka wapi? Anatumia nguvu kubwa kumpigania Lissu. Anayemtuma nani?
Kwa nini amekuwa katibu wa chama kama amekuwa usalama?
Alikuwa katibu wa chama alikuwa katibu wetu wa chama kabla hajaondoka.
Nafasi ya kugombea urais.
Na wakati huo ifahamike kipindi hicho alikuwa hajachukuliwa. Alivyokwenda CCM akapewa mission. Maana yake ni kwamba huo salama amekwenda kupewa baada ya kujiunga. Kwani usalama wa taifa unaanzia wapi? Wanaangalia akili yako, wewe unaweza kuibomoa Chadema, unapewa tit for tat. Na ndio maana alipewa mission, akapewa kwenda nje kwenda kwa balozi. Sasa jiulize, Dr. Slaa ambaye sio mwana Chadema, hii nguvu yote anayotumia ya kumwombea Lissu kura, kwa nini Lissu asije akashtuka kwamba sasa hivi CCM wananiendesha kuingia Chadema ili kwenda kutimiza mambo yao? Haya mabadiliko ya Chadema ndio hayo ambayo sasa, kwa mfano mimi ni mwenyekiti wa mkoa, ndio nasema uongo.
Pia uongozi mpya.
Mimi hapa ni mwenyekiti wa Chadema, nimeshinda tena kwa kura nyingi. Huyu Chuma ni katibu wa Arusha mjini, ameshinda tena kwa kura nyingi. Hayo si mabadiliko? Haya, Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye ametufikisha hapa tuliko, analeta sera mpya. Tumekuwa na chama ambacho tuna kadi za kidijitali, tumekuwa na chama ambacho kimefika kila mahali, tunafanya vikao vyetu dunia nzima, tunaamika kila. Hayo sio mabadiliko? Na niwaambieni, sisi ni chama cha upinzani na tuna mission. Mission yetu ni kushika dola. Hiyo mission tumeshakuwa nayo? Hatujawa nayo bado. Ndio maana tunasema hivi, tunamhitaji Mheshimiwa Freeman Mbowe kuliko kipindi kilichopita. Na mimi nataka kurudia tena kitu kingine ambacho ninyi waandishi wa habari hamkijui. Freeman Mbowe kama ni watu ambao wanagombea urais kwa sasa hivi waliopo, Freeman Mbowe ndiye namba 1. Namba 2 hakuna. Yaani hata kutafuta namba 2 pale ambaye anatakiwa amfuate hayupo kwenye hao mawazo ya utawala. Yaani ndani yani kwenye uchaguzi wa tarehe 21. Freeman Mbowe ni namba 1. Namba 2 hakuna. Yaani ukifikiria kwenye mawazo yako nani anatakiwa awe namba 2 haukuoni. Namba 3 hayupo kabisa. Na namba 3 angeweza akawepo. Tungeweza kwa sababu namba 2 hamna. Tungeweza tukampa Mheshimiwa Godbless Lema. Tungeweza tukampa akawa, yani angegombea tungesema ndiye angeshika namba 3. Ni kwa nini tunasema Mheshimiwa Godbless Lema angeweza akawa namba 3? Kwa sababu ya fakta ambazo tunazijua. Na nielewa mheshimiwa. Na tukisema namba 4 anakuja Lissu. Hao wengine wanaogombea hao tuwaweke, ni watu wameenda kutangaza majina. Lissu kati ya watu wanaogombea pale yuko namba 4. Uwezo wake wa kusimamia vikao haupo. Na ukitaka kujua haupo, ndio maana mtu anashuka airport pale pale anaanza kupiga chama chake.
Tumalize.
Huyo mtu tunakuwa na wasiwasi naye wa kutosha na kuliko unavyofikiri.
Ushauri wako wa kujenga kati ya Lissu na Mbowe pamoja na wagombea wengine.
Mimi nachoweza kukisema ni kwamba ili chama chetu kiendelee kuwa na nidhamu ile ya awali, namuomba sana Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa sababu ya wema wake na uwezo wake, wajumbe wanavyokwenda kumuindozi, kwa sababu yule haendi kuchaguliwa, tunakwenda kumuindozi kuendelea, bado afikirie huyu bwana kwenye wajumbe wa kamati kuu. Tusimwachie nani Mheshimiwa Lissu akawe mkunja ngumi, hapana. Ana zile nafasi za kuteua wajumbe wa kamati kuu, bado tutamshauri kwa sababu tunamhitaji bado huyu bwana kwenye engo fulani, zile engo tutaomba kwenye zile engo amchague aende kuwa mjumbe wa kamati kuu, Na Mheshimiwa Freeman Mbowe ni mvumilivu, amemvumilia muda wote akimtukana, anaweza kuendelea kumvumilia ili na sisi tukikutana na Mheshimiwa Lissu tumjenge, tumwambie Mheshimiwa Lissu, hapo ulikuwa unakosea, twende hivi, twende hivi, twende hivi. Mwisho kabisa niombe kura kwa Mheshimiwa Ezekiel Wenje kwenda kumsaidia mwenyekiti Freeman kwenye swala la makamu mwenyekiti wa hiki chama taifa.
Mwenyekiti, inaonekana hapo umemponda kwa kiasi kubwa sana Tundu Lissu. Kama atashinda, utakuwa na ushirikiano wote kati yako na yeye?
Asante sana. Mimi nataka kusema hivi, kwa sababu hayo ni maoni yangu na mmeniuliza kama akishinda kutakuwa, yani hivi, sisi tunaunganishwa kwa mujibu wa katiba yetu. Hii katiba inanilazimisha kuongea na Lissu, hii katiba inanilazimisha kuongea na Mbowe, hii katiba inanilazimisha kuongea na Heche, hii katiba inanilazimisha kuongea na Wenje. Ina maana akatokea kwamba ametangazwa ameshinda, mimi kama msaidizi wake nitamwambia umeshinda hiki kiti, lakini tuna wasiwasi kwamba hiki chama unaenda kukidondosha na kitapotea. Hilo tutamwambia.